Amina, amina.
Wanangu, hakuna mtu yoyote kwenye Biblia aliyefanyika kuwa mtu mkuu ambaye hakuwa na season ya maandalizi.
Yes, kweli kabisa.
Hata mmoja. Haleluya.
Amen.
Let me tell you this. Huyu Samueli huyu mnaona hapa, tumesoma kwenye Samueli hapa, ametuandikia hilo neno. Anavyotutajia hizo habari show ambazo Daudi anazipitia. Maandiko yanasema hivi, umeshawahi kuwaza kwenye kale kaeneo ambako eti Daudi anamwambia Sauli, nilipokuwa nachunga kondoo za baba walikuwa wanakuja dubu na simba, mimi ninawapiga, ninawaua. Fikiria hizo time ambazo Daudi alikuwa akiua simba huko porini, akirudi nyumbani awasimulie wenzake. Kuna mtu anajali? Afike pale kwa kina Eliabu, Eliabu leo mwanangu wakati nachunga pale ikaja simba ikarukia mwana kondoo, nikaikamata nikaua. Unaelewa? Tafuta jibu kisasa walivyokuwa wanamkata dogo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lazima walimkata. Ndiyo sababu kwenye Biblia hilo neno linatajwa pale tu Daudi anapokutana na Sauli akiomba kibali cha kumpiga Goliath.
Yes. Oh.
Huku kote hahitaji hiyo kwa sababu walimpuuzia. Wanaona sio issue. Kuna vitu unawaeleza watu leo wanachukulia kawaida.
Oh.
Nisikilize, ni sawasawa wanachukulia kawaida kwa sababu you are not trained kwa ajili ya hao watu.
Oh yes.
Yaani wewe hautengenezwi, hayo maandalizi hayafanyiki kwa ajili ya hao. Ndio maana ukiwaambia wanadharau, hawaoni.
Yes.
Lakini Daudi alikuwa anaandaliwa kwa ajili ya kumpiga Goliati.
Yes.
Ndio sababu alipotoa CV mbele ya Sauli wakati anataka kumpiga Goliati, akapewa go ahead.
Hey. Amina.
Akaambiwa nenda.
Yes.
And one thing I love is maandiko yanasema Daudi alipopewa kibali kampiga Goliati. Alipompiga Goliati, alipomkata kichwa, the next step maandiko yanasema jeshi la Waisraeli halikutaka kujishughulisha na Goliath.
Yes.
Likawaibukia wanajeshi waliosalia. Sema masalo.
Masalo.
Masalo ya wanajeshi wa Wafilisti.
Yes.
Unaelewa kilichokuwa kinatokea? Yaani kwa lugha rahisi, mwanangu ulioko hapa, kwenye battle yoyote unayoipitia, it's a wasting of time kuanza kupiga wanajeshi wadogodogo.
Yes. Yes. Amina.
Sijui unanielewa?
Amina.
Piga kiongozi wao. Ukipiga, piga pigo ambalo hainuki.
Oh yes.
Ushakusikia mbogo aliyejeruhiwa? Mbogo aliyejeruhiwa ni mbogo ambaye alipitia tu kwenye show, akachubuliwa alafu akapona.
Yes.
Akirejea na hasira utakaa. Ndiyo sababu Biblia inasema Daudi alivyompiga Goliati akaenda chini, spidi akawahi kufika pale kwa Goliati, akasema hapa linaweza kufufuka. Cha kwanza nitenganishe kitu kinacholeta mawasiliano ya kupigwa, nacho ni kichwa.
Yes. Kichwa.
Usikate kiganja, kichwa. Daudi akachukua panga la Goliath akatenganisha kichwa na kiwiliwili. Maana huku ndio kunaleta connection ya huku kuinuke kulete ugomvi.
Yes.
Kata kichwa. Apewe sifa Yesu.
Amina.
Sijui kama kuna mtu anasaidika hapa.
Oh yes.
Nimekuja kugundua wanangu, kuna watu wanapotea kufika kwenye viwango ambavyo Mungu amewawekea kwa ajili ya raia wengine. Kwa sababu watu wanainuka. Hawa watu wanaoinuka hawa, watu wanaokuinukia kusimama kinyume na wewe, let me tell you this.
Yes.
Mungu amewaruhusu hao watu watumike bila wao kujua wala bila we kujua.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Watu wengine, nisikize, Mungu anazo namna nyingi za kukutrain.
Amen.
Wakati mwingine Mungu anamtumia kaka yako. Mungu aliwatumia kaka zake wa Yusufu kumtrain Yusufu. Haleluya. Maeneo mengine Mungu anamtumia baba mzazi.
Amen.
Maeneo mengine Mungu anamtumia mchungaji wako.
Yes.
Ushawahi kuona hiyo show, mtumishi wa Mungu? Mungu amue kumtumia mchungaji wako kukutrain. Unapangwa ratiba, oh, leo utahubiri mwanangu, ile unataka kusimama, kaa, fundisha wewe. Unataka kuinuka, kaa. Hebu nenda kule kashughulikie sijui nini. Hapana, kashughulikie bomba la maji kule limepiga. Unaniambia baba, mimi ni mhubiri, mbona tena ananituma kwenye maji na mimi ni mhubiri? Can you imagine? Umeshawahi kuwaza hivi nyinyi wachungaji mlioko hapa? Nikikwambia hapa katikati ya ibada, inuka Pastor Boaz, kashughulikie bomba kule la choo. Nasikia kuna watu wanacheka. Yaani unainuka Ila vitu unavyotembea unasema ndani. Yaani kwa kadri unavyosema ndivyo unavyowekewa X.
Yes.
Mungu anaweka. Haleluya.
Amina.
Kuna watu mnakuja hapa jana Free Voices walikuwa wanafanya usafi hapa, sio?
Yes.
Ulikuwa unasema nini wakati unafanya usafi? Kila mtu anajua. Wakati unachukua hatua za kutoka nyumbani kwako kuja hapa ulikuwa unasema nini? We unajua. Nisikilize, inawezekana umekuja kabisa hapa. Haleluya.
Amen.
Na wakati unakuja hapa viko vitu ulivitamka. Hivyo vitu vinakudisqualify kufika kwenye level ya ukuu ambayo Mungu anataka ufike.
Yes. Amen.
Ni mpaka umefaulu hilo somo.
Yes.
Ni mpaka uwe kama kondoo, unatii kila utakachoambiwa mbele za Bwana, hata kama sio hadhi yako. Haleluya. Mbele za Bwana kuna assignment utapewa ambazo ilitakiwa zifanywe na mshirika wa kawaida. Haleluya. Lakini utatakiwa ufanye wewe. Ina maana ukifanya hicho ulichoambiwa unaonekana ni mtii. Na kwa ajili ni mtii, maandiko yanasema hivi, watii wanakula mema ya nchi.
Yes. Amen.
Lakini nikuulize mwanangu hapa, umepewa vocal saizi, si ndio? Unapiga punch fulani hivi amazing. Kuna maeneo unafika kwenye kanisa, wewe unajua kiwango chako cha kuimba. Alafu mtu anasema, samahani sana, tufundishie hao watoto kuimba. Unasema, nifundishe hao watoto nje kwenye praise team. Sasa wewe utakuwa ni mwalimu wa watoto. Unapiga sema, mbona katika waimbaji wao hamna anayenipata? Yaani mimi nina vocal kuliko waimbaji. Kwa nini niende kufundisha watoto? Ina maana unanichukulia poa. It's not about kuchukuliwa poa. Ni Mungu ameruhusu wako utrainiwa kwenye hiyo. Aone utatii. Ukishaanza kujiona we ni bora kwamba hicho kitu sio level yako, uelewe kuna X kwenye huo mtihani. Haleluya. Barikiwe mwanangu. Nisikilize mtu wa Mungu uliopo kwenye ibada hii. Natamani ili somo uelewe ili ufaulu huo mtihani ulio nao. Ukifaulu, kuna wakati mimi nilivyokuwa mito ya baraka pale, babangu yule Mwakibolwa alikuwa ananipa assignment ambazo nikipiga hesabu namna hiyo, mshua hii kapitiliza hii. Hii naifanyaje hii? Lakini sasa mshua mwenyewe amesema, unafanyaje? Mimi niko kazini, mshua ana huduma Tenende huko. Anaenda Tenende, ananiambia inabidi tuende Tenende. Mara ya kwanza nilikuwa najua labda Tenende ni labda kipande cha huko airport kwa ndani ndani kule, kwamba ni hapa pada. Namuuliza baba, hamna shida. Tenende tunaenda saa ngapi? Akasema inabidi tuende, ananitajia siku. Siku iko hapa, anasema ni tunaenda hadi Mbeya alafu tunaingia hivi kama Tukuyu Kiela. Yeye hapa kuna sasa mzee. Vipi sasa? Na kualikwa ni yeye amealikwa. Yaani sio mimi labda kwamba amesema John Masanja, ni yeye amealikwa. Mzee anasema tuende. Bwana Yesu asifiwe. Swala mimi nafanya kazi ni swala jingine. Unasikia mwanangu, nisikilize vizuri. Unajua kwenye haya hivi vitu ambavyo Mungu anapitisha kutujaribu, tunayo sababu clear ya kuchomoka. Unazo sababu bilioni za kukufanya usifanye hicho kitu. But guess what? Hizo sababu bilioni zipeleke kwenye kitu kinachoweza kukuwezesha usifanye hiyo assignment, ili ukaifanya hiyo assignment. Utamshangaa Mungu kile anafanya. So nataka nikuhakikishie kwa pamoja na kwamba nilikuwa nafanya kazi, na wakati huo sisi ofisini ilikuwa hairuhusiwi kusimama kwenye stage. Hivi mnajuaga mkataba? Mnasikiaga wasanii unasema tumemsaini fulani kwenye lebo yetu. Mmewahi kuchungulia hiyo mikataba wanangu? Ya hao wasanii. Nilikuwa namsikiliza siku moja msanii mmoja hapa mkubwa tu, alikuwa anatoka kwenye lebo nyingine. Anavyodaiwa zile hela analalamika. Hey, hawana watanidaije mahela haya? Watu wanamuuliza ulisaini ukusaini? Ndio, nilisaini lakini ulisaini ukusaini. Haleluya. Basi kama ulisaini usilete mjadala. Moja ya mkataba mimi nilikuwa nao kule tulikuwa tunafanya kazi zamani, ilikuwa ni marufuku kusimama kwenye stage bila idhini ya ofisi hii. Wakati nimeokoka nikawa najiridhisha, nasema watumishi wa Mungu, mimi sisimami kwenye stage ila ni madhabahuni. Wakasema sisi policy ya kampuni haina imani. Kwa hiyo hapo kanisani kwenu ukisimama hivi mbele ya watu ni stage. Kwa hiyo yale malipo ambayo mtu angelipia kwa kukualika kwenye show, ukisimama mbele yao watu ndio utakayokatwa.
Tena sio utalipa, ni wanakata tu juu kwa juu. Unaujua utaratibu, ukienda kwenye show unalipwa shilingi ngapi? So ukisimama tukiona, wala usijipate shida ya kujiuliza. Hapo ni kwenye stage. Nasema ni kanisani, ni kwenye stage. Sasa Bishop anataka twende tenende kwenye mkutano, na kule ndio kuna stage hasa, maana mkutano wa injili unao kwenye kijukwaa. Na ofisini wamesema hapo hauruhusiwi kwenda kusimama kwenye stage. Nilete sababu wapi? Nilete kwa bishop nisiende, nilete ofisini ili niende. Sijui kama unanielewa. Ni ngumu kumeza, lakini ndio inakupeleka kwenye huo ukuu unautaka.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu hapa mnamaliza kazi ofisini kwenu saa 10, lakini kutumia huo muda kutoka saa 10 uje ibadani hata kwa kuchelewa huwezi. Unatafuta sababu kwamba nimechelewa kutoka saa 10 hadi nifike kanisani, mbona ni saa 11? Hey, nibaki tu, Mungu ataelewa. Ni yeye aliyetubariki na hii kazi. Ni Mungu gani? Ni Mungu gani anapata excuse ya kitoto ya namna hiyo mwanangu? Hamji kwenye ibada za katikati. Halafu unataka kulia mbele za Mungu, kuna ukuu unatamani uwe. Moja ya assignment ni kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako,
Oh yes. Wote.
sio kuipenda kazi yako kwa moyo wako wote. Hiyo kazi Josephine unaweza kuwa nayo leo, kesho usiwe nayo. Yaani it's just kulala na kuamka. Hiyo kazi inaweza isiwe hapo. Ni maamuzi ya mtu mmoja tu kwamba huyu hatumtaki, hauna kwa kujieleza.
Oh yes. Kweli kabisa.
Mungu anayekupa sababu. Ushasikia kuna mtu anatoa ushuhuda, anasema ninamshukuru Mungu, nilikuwa nafanya kazi moja pale, wakawa hawataki niende kanisani. Yaani ninamshangaa Bwana Yesu. Ikawaje? Unasikia nikapigiwa tu simu nyingine sehemu, wakaniuliza kama nataka kazi. Wakanipigia, nikaenda kwenye interview, nikapata kazi. Unajiuliza nini kinatokea? Ni pale ambapo unaona mtu anafanya jitihada za dhati pamoja na time ndogo alionayo, anakuja mbele za Bwana. Mbingu zinaangalia sasa, kwa nini tusimpe neema ya kuwa na kazi itakayompa na nafasi ya kwenda ibadani?
Oh yes. Amina.
Ndio kilitokea kwangu. Mimi ilibidi niende huko Matenende. Wakasema tumekuona, nikasema unakatwa, nikasema sawa. Nikarudi. Nilivyorudi sasa ndio mtu wa injili mitaani. Mimi ndio mchungaji anaitwa street pastor.
Oh yes.
Kila Jumamosi niko juu ya fuso. Yesu anaweza, Yesu anaokoa. Waza tumekuona Karume, nasema ya pili. Kesho tena ikilala Jumamosi kile wameniona sijui nahubiri Kitunda. Tumekuona, nasema yani mshahara niliokuwa nalipwa unakatwa hata hautoshi. Naambia mnajisumbua tu. Sasa nimepanda mara 6. Huo mshahara wangu ulikuwa unatosha kukatwa mara hii moja uishi. Hizi mara 6 mmekata nini? Siku nyingine nikachoka, nikamfuata mkurugenzi wa TBC. Hapo TBC. Nikaenda ofisini kwa mkurugenzi. Nikasema mzee, mimi nimekuja, mimi nimeokoka. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Na nikitoka kuna watu hapa wananiambia, oh, umeenda kwenye stage. Wewe unamwamini Mungu, muamini Mungu mzee. Akasema Akasema unamwamini Mungu baba, umwamini Mungu? Akasema ni kweli namwamini Mungu. Akasema mimi nakatwa mshahara kwa sababu nimesimama kwenye stage na mimi ni mchungaji. Mnataka kufanya kazi na mapepo hapa? Haleluya.
Hapo hapo hapo.
Akasema mimi hiyo sijaipitisha. Kumbe ilikuwa imetengenezwa, kapolisi kalikuwa kametengenezwa tu huku chini chini kwetu huku kubanana watu wao wanahudhuria ratiba na wasiendeende kwenye mashosho ya kawaida. Mkurugenzi akasema hamna. Nikasema hamna, sawa. Naomba umwambie anayetulipa hela, nataka hela zangu.
Oh yes.
Apewe sifa Yesu.
Amina.
Akainua simu akampigia akasema amemkata huyu kijana hela. Alienda wapi? Wanasema wenzie walisema sijui alienda kwenye show gani? Mimi hapo niko nasikia, nikasema weka loud baba hapo, weka loud speaker nisaidie kuongeza neno. Nikasema wakati wananikata walisema nimeenda kwenye show gani? Oh, sijui ulienda huko sijui Tukuyu, sijui Kyela. Kwenye nini? Wanasema alikuwa kwenye stage. Naambia mkurugenzi angalia kwenye simu yangu, ni hapa nikiwa nahubiri injili. Ndio hiyo ni stage. Hiyo ndio stage. Mnavyosemaga nchi iombewe, mnafikiri inaombewa na mapepo? Si inaombewa na watumishi. Unawezaje kusema haujui hili? Kuanzia siku hiyo utaratibu ulibadilika, wakaanza kuniheshimu kama mtumishi wa Jehova. Naenda kwenye mikutano, hakuna wa kunikata hela. Ni lazima mwanangu uitishe situation ulionayo, imjue Mungu unayemtumikia. Ni lazima situation yako ijue we umeokoka. Wakati mwingine haupati nafasi sababu hata ofisini hawajui kama umeokoka. Unatembea tembea namna hii. Ikifika muda wa ibada, Biblia Unaiweka hivi. Kwa sababu hapo hapo ofisini una mabwana wawili. Unasemaje nimeokoka kwa confidence? Lakini ilibidi wajue. Ndio maana hata sasa mnaona kundi langu lile la comedy, wanajua huyu ni mtumishi wa Mungu, na huwa wanakanyaga hapa kwa heshima.
Amina, amina, amina.
Ni kwa sababu tunalazimisha hayo mazingira waelewe kusudi la Bwana ndani yetu.
Amina.
Dunia haitakuelewa kiusofti. Haya mambo ni mapambano.
Oh yes, kabisa.
Kama upambani vitu havitokei. Unabaki tu hivyo. Na furaha ya wanadamu ni ubaki hivyo ulivyo. Hawataki kuona hatua ya mtu. Hawataki kuona mafanikio. Bwana Yesu apewe sifa. Yako mambo shetani atayapitisha kwako ili ukosee, na by the time umekosea, hiyo ndio furaha ya adui, kwa sababu wanajua wamekushinda. Ashukuriwe Bwana, tunayo neema ya Yesu Kristo. Hiyo neema iko ndani yako. Hata kama ulikosea, haukufanya sawa sawa, Bwana amenituma na neno hili kwako, nije niachilie neno hili, hili neno lisirudi bure, hili lifanye kitu kwenye maisha yako. Somebody shout amen.
Amina, amina.
Sikiliza, wewe sio wa kwanza kukosea. Issue ni kosa kutojirudia tena. Issue ya kukosea ni kawaida. Adui akituwezaga mara moja anajua atatuweza tena. Wajinga tu ndio wanaokubaliki kuwezwa tena na tena na tena na tena.
Amina.
Apewe sifa Yesu. Lakini wabishi, wanafunzi wa Yesu, wanafuata Yesu vile alifanya. Nisikilize, Mungu alijua ili uwepo ukombozi atuletee Adamu wa kwanza. Adamu wa kwanza alikuja. Alipokuja Adamu wa kwanza, maandiko yanasema akiwa kwenye bustani ya Edeni, shetani akatoka akiwa kwenye umbo la nyoka. Maandiko yanasema akamfuata mwanamke, akamwambia mwanamke, hivi ndivyo alivyosema Mungu ya kwamba msile matunda ya huo mti. Listen to me, mkila hayo matunda ya huo mti, yani mtaanza kuona kama Mungu, hamtakufa. Huyo ni nani anayesema? Huyo ni shetani. Amempeleka kwenye mti aliyokatazwa asile, anamwambia unaweza kula na hautakufa. Ijapokuwa Mungu alisema usile, jamaa linamwambia unaweza kula na hautakufa. Maandiko yanasema mwanamke akachuma tunda akala, akampelekea na mme wake Adamu wa kwanza akala, wakajipata wako uchi, mtihani wakafeli hapo. Haleluya. Assignment ikawa imeishia hapo. Uaminifu umeishia hapo. Maandiko yanasema Mungu alipotokeza akamtimua kwenye bustani ya Eden, na alipomuondoa akaweka malaika wailinde bustani asikanyage hapo. Mission ikafeli. Haleluya. Kwa raundi hiyo mshindi ni nani? Shetani. Kama ni kombe limeenda wapi? Kwa shetani. Kwa lugha nyingine, baada ya Adamu na Hawa kutimuliwa kwenye bustani ya Edeni, upande wa shetani ndio vinapigwa vile vigoma vya shetani. Oyo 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 kayo waya waya, walijifanya watoto wa Mungu, tumewachapa cha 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 cha. Upande wa shetani linapigwa show, wamemshinda. Bwana Yesu apewe sifa. Mbingu zikiangalia zinasema kweli mwanangu ameshindwa, ninafanyaje sasa? Maandiko yanasema Bwana Mungu akaruhusu aje Adamu wa pili, huyo anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Alipokuja Yesu, let me tell you my dear, alipokuja Yesu kama Adamu wa pili, maandiko yanasema ile assignment ambayo Adamu wa kwanza aliishindwa, Yesu anapokuja anapelekwa kwenye assignment kama hiyo. Angalia, shetani aliposikia kuna Adamu wa pili akakumbuka vile vingoma walivyosherekea baada ya kumshinda Adamu wa kwanza, na wakakumbuka Adamu wa kwanza walimshinda kwa chakula. Sema chakula. Haujaelewa, sema chakula. Maandiko yanasema kwa sababu wanaijua mbinu waliotumia kumshinda Adamu wa kwanza, mbinu ya chakula. Waliposikia anakuja Adamu wa pili, wakalutana tena. Oya wanangu, Amekuja Adamu mwingine, tunafanyaje hapa? Wakasema mpango bado ni ule ule, issue inaitwa chakula. Maandiko yanasema Yesu anapoianza huduma, haleluya, anapoianza huduma akaenda siku 40 akijaribiwa. Ile amemaliza siku 40, shetani akatokea. Ana mbinu ile ile used. Alimshinda yule kwa chakula, akamwambia ikiwa ni mwana wa Mungu geuza huu jiwe hili liwe mkate ule. Maana raia wa kwanza niliwaambia kuhusu kula wakala, na wewe geuza hii mkate, una njaa sana hapa, kula wewe nani hili jiwe. Huyo Adamu wa pili anapokuja anaikumbuka ile mbinu ilitumika mwanzoni, akasema wa kwanza alipoambiwa kuhusu kula alikula. Hiki ni chuma cha tofauti, hapa kuna neema ya tofauti. Maandiko yakasema mwanadamu hataishi kwa mkate pekee, bali kwa kila neno alisemalo Jehova. Ninatamka juu ya mwana wa Mungu aliyoko hapa, inawezekana ulishindwa mara ya kwanza, lakini mbinu walizokuja nazo wakakushinda, hawatarejea tena wakushinde, maana iko neema ya tofauti ina operate raundi ya pili. Neema ya tofauti iko juu yako, neema ya kuyashinda yale yaliyotushinda mwanzoni iko juu yako. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, yaliyotokea mwanzo yakakuliza, yakija mara ya pili hayatakuliza katika jina la Yesu Kristo. Ile biashara ulioifanya kwanza, adui akainuka ukafilisika, mkaribishe raundi ya pili, mwambie twende raundi ya pili, maana hata mpira una vipindi viwili. Ukishinda kipindi cha kwanza haina maana na cha pili utashinda. Utashinda cha kwanza, mimi nitashinda cha pili. Na maandiko yanasema utukufu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko ule wa mwanzo. Ninatangaza juu yako mwanangu, ushindi uwe juu yako. Hiyo vita ulioipitia ilikuwa ni vita ya kukutengeneza, ilikuwa ni vita ya kukuandaa ili unapokutana na hiyo vita ushindi uwe juu yako. Nami ninatamka juu ya maisha yako, ninaifuta hasara, maana unaijua mbinu yake, haitajirudia kwako kwa jina la Yesu Kristo. Somebody shout amen. Listen to me. Nisikilize mwanangu. Yako mazingira wanadamu wanakuchezea mchezo. Kuna watu wamekuchimbia kaburi, halafu wamekutumbukiza kwenye hilo kaburi, wamerusha udongo juu wakitegemea wanakupoteza. Wamesahau ya kwamba neema yako sio ya kupotezwa unapofukiwa. Neema yako unapofukiwa ndio unachanua, maana wamekupanda. Ninatamka kwa jina la Yesu, kaburi lolote walilokuchimbia, hapo ndio unaanza kuchanua, maana hawajakuzika bali wamekupanda. Nawe utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto, uzaao matunda yake kwa majira yake yote. Hautasubiri maji. Maandiko yanasema kwa harufu ya maji utachipuka tena. Somebody shout sawa. Sikia mwanangu, hebu usimame kwa miguu yako mchana wa leo, mwambie Bwana, shetani aje tena kunijaribisha.